Sisi we make our own decision, then our leaders follows us. The other side.
But hebu nikuulize, why don't you like vile mnafanya hivyo? Because that is how it should be everywhere. Mbona hiyo kitu haizi spread? Sababu we've been saying for the longest time that they should be serving us, not sisi ndo tunaserve, not sisi ndo tunawabeba, sijui ni kama they are our gods.
Yes.
Why mbona ispread huku kutoka Mount Kenya, ispread mpaka Kenya mzima tujue as a Kenyan a person ama people, we know that these leaders should serve us, they should follow us. Mbona hai spread ama ija spread hizo miaka zote?
Haija spread kwa sababu kila eneo kuna vile wanaamini. Alafu siasa za Kenya usisahau ni ukabila. Hata kuna ule mlengo mwingine, kabila fulani ikiona hii kabila inafanya hii jambo ama hata kama ni nzuri, hawezi buy that.
Because ni type fulani.
Yes, hiyo ni tribe fulani. Na huwezi separate siasa za Kenya na ukabila, sababu kila kabila linajiona kuwa linataka kukaa juu ya lingine. Kila kabila linajiona ni sisi tunafaa kuwa hapa, ni sisi tunafaa kuwa hapa. So huwezi sema ati watufuate sisi. Pengine wao wanaonanga sisi tumepotea. Hata 2022 wakati hatukufuata Uhuru Muigai Kenyatta walisema tumepotea njia. And now they are telling us sababu ni nyinyi mlichagua huyu rais, hata kama ni mbaya tutamsupport. You said he has come from God. Na sisi tunasema tuendelee vyenye mlisema. Si mlisema si ni maombi si uchawi. Ndio huwa wanatuambia pale kwa kikao. Nyinyi mlituambia huyu ametoka kwa Mungu na sisi tutasupport. Nyinyi semeni ni mbaya. Unaona? Wao ni kama mashindano, sisi tunawaambia all what we are saying, we are talking about good governance only. Hatutaki akuwe ni yu kiongozi ama ni yule mwingine, tunasema uongozi mwema na uongozi bora kutoka kwa viongozi wetu across the board wote.
Okay, and no, on that, yeah, like leo asubuhi Kalonzo amesema ya kwamba that kwenye hii panel ya IEBC even the opposition should be included. Alikuwa anawaambia Bwana Raila na Bwana Ruto. So do you think atakuja kumjoin tena Raila? Anamiss, anataka wajoin government pamoja ama atasema kidete na Gachagua?
Kama kuna mtu huwezi jua msimamo wake vizuri ni Kalonzo Musyoka. But kwa sasa kama he mean what he is saying, unaweza sema atakuwa kwa huu mrengo mwingine, sababu tukienda uchaguzi naona tutakuwa na mirengo mitatu, ile itakuwa mikubwa sana hapa nchini 2027. Kuna mrengo mmoja utakuwa wa Rais William Ruto, kuna na Raila Odinga vile inaonekana kwa sasa. Kuna mwingine kama mambo hayatabadilika as it is stand now. Kuna mwingine utakuwa wa Gachagua na the like minded. So akina Kalonzo kama watakuwa pande yake, Wangari Martha Karua, kuna akina Matiang'i, hao wote. And there is another coalition that will be for the youth. Those who will buy the narrative of nini, unity for purpose that we are advocating for. Tutakuwa pamoja na wale wengine. Sasa hiyo naweza kuambia labda Kalonzo atakuwa hapa, lakini Kalonzo huwezi ukamsoma sana sababu ni rafiki sana wa Raila Amolo Odinga. In 2022 aliambiwa yeye hatakuwa deputy nini president wa Raila Amolo Odinga pale wakisimama, ikapewa Martha Karua na bado akasupport Raila Amolo Odinga. Sasa hata hapa sijui kama atafika pale mbele Raila akitoka kwa Ruto tena amuite amwambie kama my brother let's do this, sijui sasa. Lakini kama atasimama na ile msimamo iko, hata sisi kama youth tutaona kama tunaweza ungana na wao tusukume mbele. Lakini kama ataruka pande ile nyingine, hiyo hatuko. Yes.
So basically we can, hatuwezi jua sahi mpaka.
Ile msimamo ya Kalonzo pengine iko na taswisi kidogo. Ni kiongozi tunampenda, sababu Kalonzo ukikuja kwa corruption hakuna mahali huwa tunasikia Kalonzo aliimba hii.
Yeah.
Mimi sijaisikia kwangu. Kalonzo nasema kwa kuimba ama mambo anahusishwa na corruption sijaisikia hata wakati alikuwa vice president.
Very, very clean record.
Yeah?
Ako very clean.
Yes, Kalonzo has a very clean record.
Very clean. Yeah.
Kama ni hii mambo ingine nini, hujawahi sikia Kalonzo mahali amejipaka ile matope matope kama hawa viongozi wengine. Unaona? So Huwezi msoma nini zake, lakini kama atasimamia mahali ako ambayo mimi ningependa asimamie hapo kwenda mbele, tungependa asimame hivyo. Yes.